Kwanza naomba nichukue fursa hii kiujumla kwamba kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu katika kipindi hichi cha serikali ya awamu ya tano mimi nashukuru amenipa dhamana hii kubwa kwa ajili ya kuhudumu katika hii ofisi yake. Na miongoni mwa mambo ambayo tunafanyia kazi kikubwa zaidi ni swala zima la ujenzi wa miundombinu katika mamlaka serikali za mitaa. Na kama tunavyofahamu, siku za nyuma nilikuwa nikielezea swala zima la utekelezaji wa mradi mkubwa huu, mradi wa DMDP ambao tunatekeleza katika jiji la Dar es Salaam, ambao nilizungumza kwamba mradi huu tumepata mkopo karibuni dola za Kimarekani milioni 300. Lakini hata hivyo tuna miradi mingine ambayo inagusa mikoa mingine mbalimbali. Kwa mfano tuna mradi ule ambao tuseme kwa katika miji mikakati ambao tunagusa miji mbalimbali leo hii. Ndio maana hata ukienda mji kama wa Mwanza, mji wa Tanga, ukienda Mikindani, ukija pale manispaa ya Dodoma, jinsi gani tumefanya mabadiliko makubwa katika ujenzi wa miundombinu ambayo hii ikihusisha ujenzi wa barabara, ujenzi wa mifereji, ujenzi wa madampo na kuweka taa za barabarani. Kwa hiyo hili ni eneo la pili. Kwa hiyo Watanzania nipende kuwajulisha kwamba ukiachia ule mradi wa DMDP, lakini kuna miradi ya miji mikakati hii ambayo tumeendelea nayo, na hata Watanzania mbalimbali wanaoishi katika miji hii sasa mikubwa wanaona jinsi gani ofisi ya TAMISEMI imebadilisha sana ujenzi wa miundombinu. Lakini ukiachia hapo, kuna eneo lingine ambalo tunalifanyia kazi sana, miradi tunaita miradi ya ULGSP, ambayo miradi hii tunatekeleza katika miji yetu 18, tukiwa na manispaa 12 na halmashauri za miji zipatazo 6. Leo hii katika maeneo hayo nini tunafanya? Tunachokifanya ni ujenzi wa barabara za kisasa kabisa, barabara za lami, tunajenga mifereji, tunaweka taa za barabarani, tunatengeneza stendi za mabasi na sehemu zingine tunatengeneza stendi za malori. Katika mradi huu tumepata mafanikio makubwa sana. Na utekelezaji wa mradi huu tulianza mwaka 2013-14 na lengo letu la mwanzo kumaliza mwaka 2017-18, lakini hata hivyo kutokana na utendaji mzuri tumepata extension na mradi huu sasa utaisha mwaka 2020. Katika mradi huu kwa kweli kiwango kikubwa sasa tumepata mafanikio makubwa. Ukitembelea manispaa zetu mbalimbali, ukienda Morogoro utakuta tofauti kubwa sana. Ukienda halmashauri ya miji kwa mfano, ukienda Kibaha, ukienda Babati, ukienda manispaa ya Iringa, tofauti kubwa sana. Ukienda manispaa ya Tabora, maeneo haya yote tumefanya kazi kubwa sana ambayo tunahusisha ujenzi wa miundombinu katika hizi manispaa zetu pamoja na miji. Mradi huu kama nilivyosema awali kwamba tunatumia dola za Kimarekani ambayo tumepata mkopo takriban shilingi dola za Kimarekani milioni 255. Fedha hizi ni fedha nyingi. Na ndio maana lengo letu kubwa ni nini? Lengo letu kubwa kwamba ukiangalia hasa mkusanyiko wa miradi hii mitatu, mradi wa DMDP unaogusa Dar es Salaam, mradi wa TSP unaogusa hii miji mikakati karibuni 8, lakini miradi ya ULGSP ambayo inagusa katika manispaa zetu na miji yetu jumla inapata 18. Ukijumlisha kwa pamoja utaona kwamba tumefanya kazi kubwa sana ya mabadiliko makubwa. Na katika eneo hili lazima Watanzania watarajie kwamba wakilinganisha Tanzania 2010 na Tanzania 2017, 18 mpaka tukifika 2020, tofauti yake itakuwa ni kubwa sana. Leo hii kwa mfano watu wa maeneo mbalimbali wengine wanafikia kwamba huenda hizi kazi zilikuwa zinafanyika jiji la Dar es Salaam peke yake. Hapana. Leo hii ukienda kwa mfano manispaa ya Mpanda utakuta jinsi gani ofisi ya TAMISEMI pale imefanya kazi kubwa sana ya ujenzi wa miundombinu ya barabara katika mji wa Mpanda, lakini ujenzi wa stendi ya kisasa sana. Na ndio maana kuna wengine walivyokuwa wakati tunazindua, Mheshimiwa Rais alipotupa fursa ya kukubali kuwa mgeni rasmi kuzindua stendi ya Morogoro pale ya Msamvu, wengine walifikiri kwamba huenda ndio stendi pekee ambayo imejengwa vile, kumbe hapana. Leo hii ukienda stendi ya Mpanda tunatengeneza stendi nzuri sana. Lakini ukienda manispaa ya Sumbawanga tumeyatengenezea stendi maalum kabisa kwa ajili ya malori makubwa yaweze kupaki, ni stendi ya kisasa sana. Lakini kwa mfano mwaka jana tulizindua stendi ya Korogwe pale, leo hii kuna stendi ya Kibaha, leo hii kuna stendi ya Songea, kuna stendi ya Singida, ujenzi mkubwa na wa kisasa. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kwamba Watanzania waone matunda makubwa ambayo serikali yao imejielekeza kuhakikisha tunapeleka huduma kwa wananchi. Na tunafanya hivi kwa sababu tunajua kwamba tukiimarisha miundombinu hii itasaidia sana ukusanyaji wa mapato, jambo la kwanza, lakini itasaidia kubadilisha mandhari ya miji yetu hii. Leo hii miji hii sasa watu waliokuwa wakiona Singida ya kipindi kile ya mwaka 1990, 1900 mpaka mwaka 2000 tofauti na Singida ya sasa. Kwa hiyo manake hilo sasa linaenda katika miji yote, ukiangalia Singida, ukiangalia Babati, ukiangalia mji kwa mfano Mikindani, lakini kule Mikindani ni mradi wa TSP, lakini maeneo mbalimbali kama Tabora na kama Kibaha kama nilivyo mfano, ukienda kwa mfano mji leo wa Iringa tumefanya kazi kubwa sana. Ukiangalia ile stendi ya Iringa, lakini miundombinu yake barabara ya lami jinsi gani, ndio maana ukiangalia sasa hivi mpaka tunasema sasa wakurugenzi wetu katika manispaa zetu na miji yetu hii sasa waanze kushindana katika swala la usafi, kwa sababu mwanzo tatizo kubwa ilikuwa miundombinu hii ilikuwa sio rafiki. Leo hii miundombinu yote sasa hivi iko rafiki sasa, na matarajio kwamba tuweze kuona katika manispaa mbalimbali, katika miji mbalimbali, baada ya kuhakikisha tunaboresha miundombinu hii sasa Sasa wajiimarishe katika ajenda ya usafi, kwa sababu miji yetu ikiwa na mandhari nzuri nadhifu itawafurahisha hata wageni mbalimbali wanaokuja nchi yetu. Kwa hiyo kikubwa zaidi hasa ni washukuru viongozi mbalimbali, hasa wakuu wetu wa mikoa ambao katika njia moja au nyingine wamekuwa wakisimamia kazi hii kwa karibu zaidi, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wetu katika mamlaka ya serikali za mitaa. Lakini hasa nishukuru kitengo chetu hichi cha TAMISEMI ambacho kinashughulika na miradi hii yote kabambe inayoendelea hapa nchini kwa kazi kubwa inayofanya. Na maeneo mbalimbali nilikopita kuna watu walikuwa wanajiuliza hizi barabara tofauti yake nini? Barabara hizi kwa mfano hizi tunazojenga kupitia mradi wa TSP, kupitia mradi wa DMDP na ULGSP zina tofauti kidogo. Hata ukiangalia tabaka la lami tunalolitengeneza, tabaka la lami letu hili tunalitarajia kwamba liweze kudumu kwa takriban miaka 20. Hii ni garantia ya kwanza kwamba mpaka ipite miaka 20. Ndio maana kiwango chake cha lami tunatengeneza ni tofauti sana ukilinganisha na barabara tunatengeneza za double surface dressing. Kwa hiyo imani yangu kwamba mainjinia wetu wanaosimamia kule site wataendelea kusimamia ubora ule ambao tunakusudia. Lakini hata hivyo, katika eneo hili naomba ni wasihi hasa wa Tanzania. Miradi hii tunatumia fedha nyingi sana. Ukifikiria ule mradi wa TSP tunatumia dola karibuni milioni 400. Ukichukua mradi wa DMDP dola milioni 300. Tukichukua mradi wa ULGSP dola karibuni milioni 255. Ni fedha nyingi sana. Fedha hizi ni wasii wa Tanzania. Miradi hii ni ya kwetu, lazima tuweze kuilinda. Tumepata fedha hizi, lazima Tanzania tuseme kwamba huu ni mkopo ambao ni fedha za kwetu sisi wa Tanzania wenyewe tutaweza kulilipa. Nimesikitishwa sana na baadhi ya maeneo mengine. Utakuta miradi hii ambayo miundombinu inajengwa, utakuta watu wengine wanabomoa miundombinu hii. Utakuta sehemu zingine kuna madaraja yametengenezwa, kuna zile kingo za madaraja zimetengenezwa, watu wengine wanafungua zile bomba za madaraja ambao ukiangalia kwamba ni uharibifu usio na maana yoyote. Na ndio maana siku nilipokuwa mkoani Tabora nilikemea sana jambo hili. Nilikuta pale baadhi ya watu wanachukua baadhi ya vyuma vilivyo katika madaraja wanafanya kama vyuma vya chakavu. Jambo hili halikubaliki hata kidogo. Ni wasii wa Tanzania, hii miradi ni ya kwetu, tuisimamie kwa nguvu zote, kwa sababu tunatumia fedha nyingi. Lazima tuhakikishe kama tunajenga taa za barabarani, sitarajii kwamba mtu anakuja na anaharibu zile solar power ambazo ziko katika taa za barabarani, au ananunua anaamua tu kufungua betri ya solar power ambazo ziko katika taa za barabarani. Sitarajii kitu hicho. Nimezungumza kwamba ujenzi wa barabara za lami, ujenzi wa mitaro, kuhakikisha kwamba maji taka yanasafirishwa na maji ya mvua yanasafirishwa, lakini tunajenga stendi hizi kama nilivyosema. Lakini jambo lingine ambalo tunalifanya kubwa zaidi ni swala zima la kufanya miji yetu iwe rafiki, iwe imepangwa vizuri. Nishukuru sana. Kuna baadhi ya maeneo mengine tumeshazindua tayari hizi master plan. Kwa mfano ukienda kule mji wa Musoma tumeshafanya uzinduzi, na miji mingine ambayo sasa hivi tunaendelea kufanya uzinduzi wa hizi master plan. Lengo letu ni kwamba miji hii sasa iwe rafiki, iwe imepangwa vizuri, watu wajenge vizuri katika maeneo ambayo tunajua kwamba tunapotengeneza master plan tunaondoa hata hizi changamoto za squatter katika maeneo yetu. Kwa hiyo kazi kubwa inafanyika na nipende kuwapongeza wale ambao wamekamilisha zile master plan. Lakini hata hivyo, katika jambo lingine ambalo tunafanya katika mradi huu, jinsi gani tunafanya kujijengea hizi manispaa na miji uwezo wa kukusanya mapato. Tumeweza kusimika mifumo ya ukusanyaji mapato kupitia mradi huu wa ULGSP. Kwa kiwango kikubwa mradi huu umeweza kubadilisha sana sana mienendo ya halmashauri zetu, imeweza kubadilika katika ukusanyaji wa mapato, katika kuonekana kwake na hata katika swala zima la upangaji wa miji. Na mimi ninaamini katika zile ambazo manispaa zetu na miji 18 na hii miradi ya tunasema ya miji mikakati ukijumulisha pamoja na huu mradi wa DMDP ukichanganya pamoja, kwa kiwango kikubwa nchi yetu itaweza kufanya vizuri. Lakini hata hivyo ni wasihi wa Tanzania kwamba tuheshimu hizi master plan. Maana wakati mwingine master plan zinakuwepo akiwa kuna watu wengine wanafanya makusudi tu kwa ajili ya kufanya ujenzi wa miundombinu bila kufuata master plan ambayo imekuwa approved na wenzetu wa Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo imani yangu kubwa kwamba ni kwamba kila eneo watu watazingatia katika suala zima la master plan ambazo zimetengenezwa, lakini watazingatia katika utunzaji wa miundombinu ambayo mwisho wa siku ni kwamba Tanzania yetu itakuwa ni Tanzania rafiki sana kwa kuishi hapa nchini kwetu. Ni imani yangu kwamba Watanzania wote tutajivunia mradi huu, na miradi ni mradi yetu sisi wenyewe. Na tukifanya hivi tutakuwa tumetenda haki, kwa sababu ofisi yetu sisi ndio eneo ofisi ambayo itabadilisha miji yetu hii. Leo hii tunazungumza hiyo miradi mitatu, lakini tuna mradi ambao chini ya TARURA inasimamia kupitia katika mamlaka ya serikali za mitaa kupita vijijini. Tukifanya combination hii kwa wakati kwa mara moja itatusaidia hasa hata wasafirishaji wa bidhaa mbalimbali kutoka mashambani kuja mijini na maeneo ya miji yetu yataweza kubadilika. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni wasii wa Tanzania, lakini kubwa zaidi tuendelee kumwombea Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayofanya, na bahati nzuri yeye ndio waziri mwenye dhamana katika ofisi ya TAMISEMI. Tutaendelea kumuunga mkono kwa sababu sisi aliotupa hii dhamana katika ofisi yake, na mimi hasa nikisaidiwa na wasaidizi wangu wawili Bwana Kandege na Kakunda, Naomba niwahakikishie Watanzania kwamba ofisi hii tunataka tufanye mabadiliko makubwa na leadership nataka ionekane kwamba kumbe ofisi ya TAMISEMI ikisimamiwa vizuri inaleta mabadiliko makubwa sana. Na mimi imani yangu ni kwamba nataka waone Watanzania wajivunie na ofisi hii ambayo amepewa kiongozi kijana kuiongoza, waone tofauti kubwa sana ya mabadiliko katika nchi yetu. Lakini hata hivyo ni wasihi wa Tanzania vile vile, kwa sababu miundombinu hii yote lazima fedha zinatakiwa. Kwa hiyo lazima tulipe kodi. Imani yangu kwamba kila mtu tutaweza kuwa tunaziba mianya ya kodi. Kwa mfano leo haitopendezwa, leo unaondoka katika maduka mbalimbali, watu watumii mashine za kukusanya kodi. Maana yake nini? Kwamba fedha zinapotea. Fedha zile zikikusanywa katika serikali yetu ndio zinasaidia katika ujenzi wa miundombinu. Kwa hiyo ni wasihi wa Tanzania tuwe wazalendo katika kuhakikisha miradi yetu inaenda mbele, lakini hali kadhalika kuleta heshima ya nchi yetu, na mwisho wa siku tutajivunia kwamba sisi wana wa Tanzania na wengine watakuja kujifunza kupitia kwetu.